Jamani, kama tulivyokubaliana, Mashavu hakuna kuondoka. Huyo mama yako jana hali ilivyokuwa imemcharuka ungemkuta Milembe. Maana itaka kuondoka na damu ya mtu mkononi.
Mimi naondoka mama mkubwa, awaza hajanitariki.
Wewe naye kwa bwana gani?
Hivi wewe una wazimu eh? Alivyokuja kudai mbele ya wakwe zake hapa, ule si mzalilisho tosha? We talaka gani unaotaka wewe?
Kudai tu. Kataka kunyofoa mlango. Nginja nginja, kuna nini tena hapo?
Nyie semeni, lakini mimi hapa sirudi.
Shoga yangu, kwani tutakurudisha sisi? Yaani manyanyaso utakayopata kule, eka eka. Mke mwenzio atakapokutandika jini moja tu kodo, we mwenyewe utaitafuta njia ya kurudi nyumbani kwenu.
Na hapo aombee huyo mke mwenziwe huyo asirudi. Maana mama yake hali ndio hiyo, wage wage umeshampanda kabisa.
Awe hakuna hata kurudi timamu hapa, yatakuwa yale yale.
Msinichulie huko.
We Mashavu, fanya nitafutie mteja ameniuze hicho kiti.
Dada, uuze kiti mwenyewe Chiku alinunua kama anavyosemaga mwenyewe, katoa mihela kocho kocho. Hawe uuze kiti chako kinakuhusu nini?
Sasa mimi nina faida nacho gani tena hichi kiti? Mimi natembelea magongo, kiti mimi cha nini jamani? Inabidi niuze nipate nusu hasara jamani. Niuze nipate hela ya maziwa. Hivyo nyinyi mnacheza na midonge hii ninayomeza mimi eh?
Kwanza mama mkubwa Chiku hatupende hichi kiti kiuzwe. Kitamfuata mwingine.
Umeona Mashavu eh?
Mtu mwingine nani? Nyie mnaotaka kumchulia nani? Kobisi au? Jamani. Huyo atakaye paralyze atanunuliwa kitu kingine. Mnatizama na nini? Macho kama makwela.